Husafiri kwa magari makubwa makubwa wakifuatwa na magari mengine yenye ving'ora chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi, wakipewa heshima na hadhi inayostahiki afisi yao, ikiwemo kukagua magwarinde ya heshima. Ni mawaziri wanaong'aa zaidi kwenye siasa ikilinganishwa na kazi waliopewa na Rais Kenyatta. Kikundi hiki cha mawaziri kinachoongozwa na waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i, mawaziri wengine wakiwemo Mutahi Kagwe, George Magoha, Keriako Tobiko na Joe Mucheru. Mawaziri hawa wa ndani na watetezi wa Rais Uhuru Kenyatta wamekuwa wakija juu kwa juu na wakereketwa wa Rais Uhuru Kenyatta.
My brother Matiang'i, the president did not make a mistake in appointing you to be the chair of this sub-cabinet committee of the full cabinet of NDICC. Kuna wale wanasema Matiang'i amechukua kazi ya mtu fulani. Matiang'i hajachukua kazi ya mtu fulani. Matiang'i anafanya kazi jukumu lile amepewa na rais kulingana na nguvu zake kikatiba.
Waziri wa misitu na mazingira Keriako Tobiko akighadhabishwa na mikutano anayofanya naibu rais nyumbani kwake. Keriako akisema kuwa naibu rais ni karani tu wa Rais Uhuru Kenyatta ambaye macho yake yameelekezwa kumrithi Rais Uhuru Kenyatta badala ya kufanya kazi yake.
There are still 2 years. 2 years to 2022. The office of the president is not vacant at all. Under the Constitution, there is only one office that is recognized, and that is the President of the Republic of Kenya. And that office is not vacant.
Lakini sio tu Keriako ambaye amekuwa akipiga siasa na kumdhihaki naibu rais. Waziri Fred Matiang'i sio mara moja amekiri kuwa anamtambua tu Rais Uhuru Kenyatta. Hata wakati walikuwa likizoni, baadhi yao waliendelea na kazi.
As you know, we are supposed to be on recess, and the media has been talking about us and recess. But this is a very important function, very important meeting. We are always very happy to meet with the youth.
Yes or no recess, it was time well spent this morning, and it's my pleasure to declare the...
Wiki chache zilizopita, waziri wa afya Mutahi Kagwe alionekana kumpigia debe waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kwa kusema kuwa Matiang'i ametosha kupewa wadhifa mkubwa nchini kwenye ujumbe aliuweka paruanja katika kaunti ya Kisii.
Nyinyi watu wa Kisii, saa hii sio ya kubehave normally. Kitaka kuona mbele, mkiwa na macho ya kuona mbele, sasa ni lazima mshikane pamoja, ni lazima muwe kitu kimoja, ni lazima mnasema na msemo mmoja, ndio yote iwezekane.
Siku moja iliyopita, waziri yuyu huyu kwenye kaunti ya Kajiado alikiri kuwa iwapo sio waziri Matiang'i alikuwa ameitisha mkutano kwenye kaunti hiyo, mguu wake haungekanyaga mahali pale.
Ukisema huyu ni simba, unaangalia Mutahi Kagwe unasema huyo sio Mutahi Kagwe, huyo ni Matiang'i. Na unaendelea unasema kila siku huyu ni Matiang'i. Wewe unafikiri siku moja Mutahi Kagwe atakuwa Matiang'i? Hata ukizungumza miaka 1000, mimi nitakuwa Matiang'i kweli? Nitakuwa Matiang'i kweli jamani?
Mawaziri hawa wameendelea kukaidi amri ya rais ya kutopiga siasa. Mwaka uliopita, rais aliyejawa na ghadhabu alitishia kuwachukulia hatua mawaziri wanaopiga siasa, lakini mawaziri hawa wameendelea kuchapa siasa kwenye safari za kukagua miradi ya serikali.
Sisi si wanasiasa. Hizi ni watu wa serikali, tumepewa kazi na Mheshimiwa Rais kufanya na tutaifanya. Najua tunakula ile kiapo inasema tutafanya kazi bila shauku, uoga wala mapendeleo.
Wewe kama huko tayari kufanyia wananchi kazi na jukumu lako ni siasa, piga about turn. Vijana niko nao wengi ambao wako tayari kufanya kazi.
Waliokuwa mawaziri Mwangi Kiunjuri na Rashid Echesa walipigwa kalamu kwa kilichoonekana kuwa ni kupiga siasa na kumuunga mkono naibu wake rais.
Rais Uhuru Kenyatta amekuwa kimya na mawaziri wengine wanaoendelea kupiga siasa kama wanasiasa waliochaguliwa na umma. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.